Sisi kama wachezaji tumelipokea vizuri benchi la ufundi jipya na tunahakikisha tutawapa support ya 100% ili kuweza kufanya vizuri katika msimu unaokuja.
Wanaongezeka, mnazidi kuongezeka, familia moja ameongezeka tena Nickson Kibabage, maanake mmekuwa timu nne ya wachezaji ambao mmekuwa mnacheza kwenye rika moja kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar.
Nimeweka kila kitu mdogo wangu,
Kwenu ninyi binafsi mnajisikiaje?
Kwetu ni furaha kwa sababu Kibabage ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, kwa hiyo ni furaha kuona amepambana na ameweza kuja katika timu yetu. Kikubwa tunamkaribisha na tunamuombea pia aweze kupambana kufanya vizuri katika timu ya watu, kwa sababu ni timu yenye pressure na ni timu yenye mashabiki wengi. Kwa kikubwa ni kupambana na kufocus.
Mwambie wananchi ongezeko la wachezaji wapya kwenye kikosi chenu, nini kinakwenda kuongezeka?
Kikubwa ina maana tunampa mwalimu option nyingi. Kwa hiyo mwalimu atakuwa na wachezaji wengi ambao leo ataamua amtumie nani na kesho amtumie nani. Kwa hiyo kikubwa sisi tuwaambie tu Watanzania na wananchi kwamba tutapambana ili kuweza kufikisha timu pale inapotakiwa kufika.
Mayele hatujamuona leo. Mna miss?
Hilo ni swala la viongozi tena, lakini mimi kama mchezaji nammisi kwa sababu ni mchezaji mzuri na ameweza kusaidia pia.
Au sio?
Hapo msimu huu kwa sababu ukiangalia kila mchezaji inaonekana ana morali, ukiachana na wale ambao walikuwepo, lakini hata lile toleo ambalo limeingia nao kila mtu ana hali ya kuonyesha kile ambacho anacho na anahitaji kuisaidia timu. Kwa hiyo kikubwa tunaamini katika msimu huu utakuwa bora zaidi ya misimu mingine yote iliyopita.
Jobu, mlikuwa na Fiston Kalala Mayele, sasa hivi anaondoka, labda kama kambini imehuzunisha?
Kikubwa sisi kama wachezaji hatujui masuala yake yanayoendelea, lakini kummisi lazima tunammisi kwa sababu ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri ambaye ameweza kufanya makubwa katika klabu hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunammisi.
Mabadi
Bado hajawaaga kwa sababu tumeona leo hawajatambulishwa kina Yannick Bangala, Juma Shabani pamoja na Fiston Kalala Mayele.
Kama kawaida naambia nipo hapa natembea zangu.
Na hapana, sijui chochote kuhusu.
Mabadiliko ya benchi la ufundi na ongezeko la wachezaji wenzio pengine yanaweza yakaleta mabadiliko katika msimu mpya 23 24.
Ya, tunaamini ataleta mabadiliko kwa sababu kila mchezaji ana uwezo mkubwa na ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunaamini tukitia nguvu basi tutaweza kufikisha timu yetu pale inapohitajika kufika.
Oa
Hapo hapo.
Shukrani mwana.